Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema na nyuma ya kamera niko naye Hassan Bov, na hapo tuko kwenye wiki ambayo watu wengi ambao wanapenda kutunza ngozi zao, wanapenda kuzipa virutubisho ngozi zao, ambao pia hawapendi kuziharibu. Ndio wiki ambayo wanasema kwamba ngozi yako ndio fahari yako, yaani unatakiwa kuwa na ngozi bora, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Niko hapa AFRIKAGROW na hawa sasa ni wahamasishaji wakubwa sana, wanahamasisha mabinti, wanawake mbalimbali kwamba kujivunia ngozi zao na si kutafuta mbadala wa kufanya ngozi ikawa nyeupe ikawa hivi ikawa hivi. Niko naye hapa na mwakilishi wa AFRIKAGROW, tutaenda kuzungumza naye, yeye atueleze nini ambacho wanakifanya ndani ya AFRIKAGROW. Mambo, habari yako?
Poa, mambo. Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Winnie, kwanza hongera, na mimi naona sura yako kweli inawakilisha kile ambacho mnachokiongea.
Kabisa kabisa.
Aha, sasa mimi nimeona mara nyingi mnaweka matangazo mkihamasisha sana wanawake hasa wenye ngozi nyeusi wajaribu kuzitunza na sio kujichubua. Kwenye hii mlianzaje hii mikakati?
Okay, yani hii mikakati tulianza, alianza dada yangu ambaye yuko UK anaitwa Juliet. Yeye ndo alikuwa muasisi. Yuko kule UK, lakini pia aliona changamoto namna ambavyo watu wanateseka na jibleach, wanaumia ngozi, na unajua ukijibleach unakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupata kansa na vitu vingine. Kwa alipokuwa kule akaona namna nzuri ya kufanya anaweza kutusaidia kwa kutuletea kununua yeye mwenyewe. As unajua sasa hivi dunia imebadilika sana, uaminifu ulivyo. Kwa anaenda mwenyewe madukani huko Uingereza, ananunua mzigo peke yake, anautuma. Unakuja huku sisi tunaupokea, tunawasambazia wateja wetu mizigo salama ambayo zero bleaching, haina kabisa kemikali.
Na kwenye hii sasa, tangu mmeanza, mmeona mapokeo gani kwa wasichana ambao unajua kuna wengine wanataka kuwa na ngozi nyeupe lakini wanatumia vitu ambavyo vinaambata sumu, vinawaharibu, vinawapa vipele, vingine vinasababisha hadi kansa. Kwenye nyinyi mapokeo yenu toka muanze hii kampeni, mapokeo yenu yakoje?
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kiukweli mwanzo haukuwa sio mwepesi, kwa sababu watu walishazoea kwamba kuwa mzuri lazima uwe mweupe. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza kutoa elimu na mwitikio umeanza kuwa mzuri. Watu wameona kumbe unaweza ukatunza skin yako ukapendeza na ukaendelea kuwa mzuri bila hata kuwa mweupe. Yeah.
Na unajua kuna watu wengi watakuwa wanataka kujiuliza vile vitu tunavyonunua na kufanya kwa weupe ni vina kemikali, na nyinyi vitu ambavyo mnawajaribu kuwashauri watu wavitumie wana off pia havina vikemikali.
Vitu vyetu sisi havina hydroquinone. Unajua hydroquinone ndio sumu kwenye ngozi na ndio kinachofanya watu wanakuwa weupe. Kwa hiyo products zetu zote ni products ambazo ni standard ya kuuzwa UK na haina hydroquinone kabisa. Kwa mtu akipaka, hapana, hawezi kuchubuka wala kuathiriwa na kemikali. Yes.
Na je, nyinyi mnaweza, kwa sababu kuna watu wengine wakuta wanauza hivyo vitu lakini hamna mshauri, hakuna mtu ambaye anauelewa wa ngozi, labda katika maduka yenu, acha hapa ambapo tulipo leo, kuna labda mshauri, kuna dokta ambaye anahusiana na mambo ya ngozi, kuwaelimisha mtu anapokuja kununua kitu anamwambia hichi kinafanya hichi kinafanya hivi.
Kwanza kabisa sisi tunashukuru kwanza Juliet ambaye ndo muasisi, yeye mwenyewe ni professional, amesoma kabisa habari ya ngozi, lakini pia tuna daktari wa wanadamu ambaye tunaye dukani. Kwa mtu akija hatumpi tu kwanza, hatumuuzii kwanza. Tunafurahi kwanza tumfanyie skin assessment, tuone ngozi yake ni ngozi aina gani, imefikia wapi. Kama ana chunusi imefikia wapi, ana melasma imefikia wapi, ni mtu ana dry skin, je ni dry skin or normal skin? Au pia tunaangalia mfano mtu amejichubua, je amefikia kwenye level gani? Yeah.
Kwa hiyo kumbe mnaweza mtu akawa amejichubua ile kiwango kabisa cha mwisho na akataka kurudi kwenye weusi wake, mkamfanyia taratibu na akarudi.
Kabisa kabisa. Yaani mtu akijichubua akija anaweza tukamsaidia akarudi kuwa na normal skin, kwa sababu watu wengi waliojichubua cha kwanza huwa kama alikuwa kama ngozi yako Daimelda, anatoka kwenye ngozi yako anakuwa na very sensitive skin, ndio maana chochote atakachopaka ina react na vitu vingine. Kwa hiyo sisi mtu akija kwetu tunazo testimony nyingi za watu ambao wamekuja kwetu walikuwa wamejichubua na sasa hivi ngozi zao zimerudi. Yaani kuna watu wanajichubua Daimelda mpaka hizi vitundu vya kwenye ngozi vinaondoka kabisa. Ya, kwa hiyo tuna watu ambao wamerudi, sio Dar es Salaam tu, Tanzania. Tuna wateja wetu wengi sana ambao walikuwa wamejichubua, wameungua. Sio tu kujichubua amekuwa mweupe, ameungua, skin imebadilika, yaani ukimuona unamuogopa, lakini wamerudi. Tunamshukuru Mungu, skin zimerudisha afya na wamekuwa na skin normal skin.
Sasa kwa hapa Dar es Salaam, hapa ni SABASABA, Ningependa kwanza tutawaambia nyinyi mnapatikana wapi, kwa sababu ni watu wanapita wasichana wadogo, wanapita watu ambao wenye matatizo hayo. Kwanza wawapate kwenye jengo gani?
Okay, kwa hapa Sabasaba tunapatikana jengo la Karume Hall. Yes. Kwa ukifika tu hapa Karume Hall tutaweka namba zetu za simu, kwa sababu Karume labda kuna mabanda mengi, unaweza ukapotea, unaweza ukatutafuta, tukakufuata ulipo, tukafurahi, tukakuleta kwenye banda letu, tukakuassess skin yako, na kila atakayekuja hatutamani kufanya kwa tamaa. Sisi hii ni passion, yani ni kama unajua unamuona mtu mpaka unamuonea huruma. Ni kweli tunafanya biashara, lakini pia tunafanya huduma. Ya, tunafurahi mtu akija tuongee naye, tumuuzie kulingana na uhitaji wake alionao. Ya.
Na kuna wasiwasi labda mtu ambaye amechubuka na anataka ngozi yake kurudi, watu wengine wanawadanganya zingine kwa gharama, wengine wanawachoma masindano, kuna watu wanachoma sindano ili ngozi zao zirudi. Kwenye hili vipi kuhusiana na gharama?
Gharama sio kubwa sana, lakini pia ni ukweli kwamba gharama pia ni kubwa kwa kidogo, sio kubwa lakini kwa kiwango kidogo. Ya, na kwanza inaweza ikawa ni kazi, inataka uvumilivu, kwa sababu ni ukweli kwamba kutibu skin yako ni investment ambayo mtu anafanya. Kwa hiyo ni gharama ipo, lakini sio gharama ya kutisha. Ni gharama ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza kuiafford. Yeah.
Na kwa nje hapa mkishatoka Sabasaba nje mnapatikana wapi? Labda ama Sabasaba maonesho yakiisha watu wawafuate sehemu ambayo mnaweza mkawapa ushauri, mkawashauri tumieni hivi, hata japo sio kwa kununua.
Okay. Na Dar es Salaam tunapatikana kwa Mwalimu Nyerere Mikocheni, kwa Mwalimu Nyerere kwenye jengo la Wikicha Tower. Yes, pale tunapatikana. Pia tuna branch nyingine ipo Arusha, tunapatikana A Mall. Yes. Yeah.
Na umesema kuna kitu ambacho kinakuwa sumu, ni nini?
Hydroquinone.
Kwa hiyo kumbe hata mtu akinunua kitu inabidi aangalie hicho kitu.
Ajifunze. Lakini sasa watu wamekuwa wajanja, kuna namna wanafanya kwamba kwa sababu serikali inapita kukagua kwenye maduka ya vipodozi, kwa hiyo wanaificha, hawaionyeshi kwenye zile ingredients ambazo zimewekwa. Yeah.
Na kwenye mtandao wenu wa kijamii mnatumia mtandao gani?
Kwenye mtandao wa kijamii tuna mitandao yote, tuna Facebook, tuna Instagram, na kote tunapatikana kwa AfricaGlow_TZ. Yes.
Na mtu akitaka kuwatafuta labda kuwapigia simu.
Okay, tunaweza mfano kwa WhatsApp mtu anaweza akatutafuta namba zetu za WhatsApp. Unaweza kumtafuta Juliet mwenyewe ambaye yuko UK, ni plus niseme kwa Kiswahili sasa ni jumlisha 44 74 69 25 81 66. Alafu kwa mimi ambaye niko hapa napatikana kwa 0711 75 29 68. Yes.
Mimi naomba sana nikushukuru Winnie, na pia nashukuru kwa sababu mmekuwa na nyinyi mstari wa mbele sana kuhamasisha wasichana wadogo wasijichubue, waweze kuwa na ngozi zao, kitu ambacho watu wanakitamani, kwa sababu kujichubua kunasababisha matatizo mengi sana, hata mpaka kansa ya ngozi.
Yeah. Ni kweli kabisa, na ni ukweli kabisa usiopingika kwamba ukitunza ngozi yako, mtu yoyote akikuona kwanza unajua ile mtu kujipenda kwanza mwenyewe ni kujipenda jinsi ulivyo. Ukishajibadilisha muonekano hujipendi. Yeah.
Asante sana wewe.
Asante, lakini kuna kitu kizuri sana ambacho tunakipenda ni ile kwamba tunasema kwamba skin, mtu haruhusu kwamba skin yake iwe ujasiri wake. Less. Lakini pia kingine unataka mtu ajue kabisa kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mzuri jinsi ulivyo. Yeah.
Na hamna mtu ambaye anaweza kuwa kama wewe.
Uko peke yako na unique dunia nzima.
Okay. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia. Ni kweli unaambiwa kwamba yani penda ngozi yako, yani ngozi yako ni fahari yako. Kwa hiyo ni unatakiwa ujipende, ujiamini na kile ulichonacho. Na watu weusi mara nyingi kwa nini wanatoka kwenye weusi wanaenda kujichubua? Ni kwa sababu wajiamini, anaona ngozi nyeusi mbaya. Lakini nikwambie kitu, ngozi nyeusi inahitaji vipodozi ambavyo sio viambatanisha sumu, vipodozi ambavyo ni sahihi kwa ngozi yako, na hata weusi wako utaonekana mzuri endapo utatumia vipodozi sahihi. Mi naomba nikushukuru sana na nikushauri njoo AFRIKAGROW, kwa sababu AFRIKAGROW kiukweli watu wengi wamekuwa wakiwasifia na wamekuwa ni watu wa kwanza kuwasaidia wasichana, watu ambao wameathirika na vipodozi ambavyo vilikuwa viambatanisha sumu. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Hassan Bovu. Tunachotaka bwana, tuwe na ngozi yetu ya Kiafrika, tujivunie tulicho nacho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.